Shangwe na nderemo pindi wakati mnaondoka mnafunga safari kuelekea visiwani Zanzibar, na mkasema ya kwamba alama tatu pamoja na ubingwa ziko Zanzibar. Dhahiri haikuwa hivyo ambavyo kila mmoja alikuwa akitaraji.
Kweli wana Simba tulikuwa tuna matumaini makubwa ya kushinda gemu ya jana, na sio matumaini tu, tulikuwa tuna uhakika kushinda kwa sababu kikosi chetu cha msimu uliopita kipo. Nielewe vizuri, kikosi chetu cha msimu uliopita kipo, na kila mwana Simba aliamini kwamba gemu ya kesho ya jana tunaenda kushinda. Lakini ukiangalia jana tumefelishwa na wachezaji.
Jana.
Wachezaji wamefelisha Simba Sports Club. Wamefelisha kwa nini Simba? Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Simba kipindi inacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 20, Simba kwa inacheza kwa uwezo mkubwa. Kuanzia dakika 25 mpaka dakika ya 85 Simba imecheza chini ya kiwango. Kuanzia dakika 5 za mwisho zilizobaki Simba imecheza kiwango kikubwa. Unaona kabisa timu imekuja kudelay kwa makusudi. Yaani wachezaji wamecheza chini ya kiwango kwa makusudi. Umeelewa? Mimi Mandala ndio shabiki pekee nilisimama na Doumbia. Japo mashabiki wa Simba wanamkataa. Mimi niliwaaminisha mashabiki kwamba huyu ataenda kutushangaza na tutampigia makofi. Kwa kiwango alichoonyesha jana Doumbia. Kile kiwango alichoonyesha jana nimenaa mikono.
Unasema
Viongozi wa Simba waingie sokoni tuletee namba 9. Kama Doumbia tutamuuza auzwe, kama tutamkua kwa mkopo tumtoe, lakini striker Doumbia jinsi anavyocheza ndani ya Simba Sports Club hatutofika popote. Katika mchezaji aliyotunyima ushindi jana mmoja hapo Doumbia alikuwepo jana.
Mbona mapema hivyo umeanza kumkataa?
Mimi nilimbeba muda wote nilikuwa namsifia na kumweka begani na nikamwambia watu huyu ataenda kutungaza, lakini jana kanivunja moyo. Viongozi wa Simba, huu ni muda, zimebakia siku 3 kwenda kubadilisha kikosi chetu. Namba mbili Duchu atafutiwe mtu. Namba 6 aongezwe mtu ndani ya siku 3, tufanye maboresho makubwa. Jana mvua imenyesha, tumuona kunapovuja, tufanye maboresho tukacheza ligi kuu. Mimi silaumu sana kwa kufungwa kwa jana, ila mimi nasisitiza viongozi wa Simba wafanye maboresho, wachukue action. Pesa itoke benki ije kwenye timu ikasajili wachezaji.
Pesa itoke.
Benki itolewe. Leo juma ngapi? Leo juma ngapi?
Leo ni siku ya Alhamisi.
Benki ziko wazi. Itolewe pesa ije isajili wachezaji. Benki kule ile haifanyi kazi yoyote, timu haichezi vizuri. Ije isajili wachezaji. Tunamtaka namba 9, tunamtaka kiungo mwingine ongezeke namba 2 kwa maboresho ya timu yetu Simba Sports Club. Yeah.
Nikinukuu kauli ambayo aliwahi kuizungumza Ali Shaban Kamwe, msemaji wa klabu ya soka Young Africans, alisema haijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania mchezaji anayekuja na jina la Doumbia akafanya vizuri. Leo mnaisaidiki na kuzungumza yale ambayo ameyazungumza. Alisema AI, lakini alisema ni zilikuwa promo tu, hakuna mchezaji wala AI.
Yaani mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Ukiangalia mpira unaona huyu mchezaji, unamuona huyu sio mchezaji. Doumbia akapata nafasi karibia, nimemuona mechi zaidi ya 5 au 4, nimemuona. Mchezaji mzuri unamuona katika hizo mechi 5 au 4. Nakupa mfano Lebasa alivyopewa nafasi mara ya kwanza, first touch. Mimi napenda kutumia hii kauli. Mchezaji unamuona katika ile first touch. Yaani mguso wa kwanza wa mpira unajua ni mchezaji. Hata Mpanzu alivyokuja alivyogusa mpira tuliona mchezaji. Nilijaribu kumbeba Doumbia kwa sababu niliona ana umbo la mpira na ana mikimbio mizuri. Lakini mechi 4 nimeshuhudia kwa macho yangu. Nathibitisha viongozi wa Simba kama tutamtoa kwa mkopo tumtoe, kama kumuuza tumuuze, tukatafuta namba 9 aje isaidie Simba Sports Club. Najua kuna watu wanamtetea kwa option kwamba hajatengenezewa nafasi. Si kweli. Jana Doumbia akapata nafasi nyingi tu, labda si mpira anaangaliaje. Doumbia akapata nafasi jana, kashindwa kuonyesha ability yake na ubunifu wake uwanjani jana. Jamani, narudia. Tusitetee vitu vya ajabu ajabu, tunaiumiza timu yetu. Sisi ndio wenye timu, kwenye ukweli tuongee, kwenye kufikisha ujumbe tufike. Nini maana labda kuna kitu nikuelewesheni. Kuna kichaka sisi tunajificha. Eti influencer wao hutaki kuisema timu, kuisema vibaya timu. No. Hatusemi, unajua kuna kumsema timu au kumsema mtu na kumwambia mtu ukweli, vitu vili tofauti. Kumwambia mtu ukweli hujamsema, unatengeneza. Umeelewa vizuri? Kumsema mtu ndio kitu kibaya, lakini kwa lazima tuongee.
Simba ili tufanye vizuri katika michuano iliyokuja ligi kuu, umoja lazima ufanyike juu juu, narudia juu.
Kwenye uongozi.
Umoja lazima ufanyike kwa sababu siku ya uzinduzi wa jezi Ngorongoro, siku ile ile tafrani imetokea upande wa Mangungu na Magoli. Leo hii hakuna shabiki wa Simba, hakuna mwandishi, hakuna mtu asiyojua kama uongozi wa Simba juu huko sawa, kwa sababu waliamua ugomvi wao kuweka hadharani. Sio kama Yanga wagombani, wanagombana. Inawezekana Yanga kwa na ugomvi mkubwa kuliko Simba, lakini wao ugomvi wao hawajawahi kuweka hadharani. Leo hii hata mtoto mdogo anajua kwamba Simba haipo sawa juu. Kama timu haiko sawa kwa viongozi wakubwa, wao wanafikiria chini itakuwaje? Chini itakuwaje? Haiwezekani Simba viongozi wakuu wagombane, chini kama stable, na timu haiwezi kupata matokeo kama timu haina utulivu. Lazima timu iwe na utulivu kwa ajili ya kuitengeneza Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wanaumia. Kama hawajui viongozi, nawaambia ukweli, kama hawajui viongozi wamekasirika wao kugombana, mashabiki wamekasirika Selemani Mwalimu kuchukuliwa ndani ya kambi yetu, na mashabiki hawajaumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga, hakuna. Mashabiki wameumia. Kwa nini mumtambulishe mchezaji ambaye hamna mkataba naye anachukuliwa na Yanga? Ndio mashabiki tu walichoumia. Lazima viongozi wa Simba wajue utulivu pekee uliobakia ndani ya Simba ilikuwa kumfunga Yanga na kumtambulisha Faisali. Jana tumefungwa, utulivu hakuna, wafanye chini juu, Faisali atambulishwe Simba kuleta utulivu ndani ya Simba. Basi, no option, no way.
Faisal
No option, nisikilize.
yuko Arusha lakini.
Na nisikilize vizuri. Vitu pekee vilivyobaki kuweka balance ndani ya timu ilikuwa ni kumfunga Yanga na kumleta Faisali.
Ili amani iwepo.
Vitu vingapi vilikuwa? Kama tumefungwa na Yanga, amani sasa hivi bado haipo. Tusidanganyane. Hakuna utulivu. Option pekee iliyobaki kumdondosha Faisali. Basi hakuna option nyingine.
Jana amesafiri na timu ameelekea Arusha lakini
Sasa kama hela ipo zinasajiliwa, benki ziko wazi leo, siku ya kazi leo. Benki zinafungwa saa 9, si saa 10. Ikachukuliwa hela akasajiliwe Faisali aje. Moi mshindi bilioni 7. Narudia, mimi sifichi. Tajiri Mo kafanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports. Mo katoa hela nyingi ndani ya Simba Sports.
mabisi
Mo kaitoa Simba chini, kaifuta kila kitu. Mo kaitoa matongotongo Simba, umeelewa vizuri eh? Naamini Mo haimshindi bilioni 5, bilioni 6. Kama kwa tunataka utulivu ndani ya Simba, lazima Faisali tumuone anatambulishwa yule pale. Wana Simba wote tutacheka, tutasahau mambo ya Yanga, ugomvi utaisha, maisha yanaendelea.
ila la sivyo
Watu wanaumia. Sisi tunaona comment. Kama hawajui wajifunze kusoma comment labda. Wao wanaangalia comment za mashabiki walivyo, wao ndio wanaumiaje. Umeona? Akikupenda, sikiliza. Ukiona unapendwa kiongozi, haujapendwa kwa bahati mbaya, na ukichukiwa haujachukiwa kwa bahati mbaya. Mashabiki sio watoto wadogo, watu na familia zao wanaelewa. Ukiona unapigwa makofi hivi, yale makofi upigwi kwa bahati mbaya. Ukiona unazomewa, hauzomewi kwa bahati mbaya. Jitathmini. Kama unaona unaifanyia mema Simba, baki. Yaani jitathmini mwenyewe. Kama unaona unaifanyia mema Simba, baki. Kama unaona Simba ifanyii mema, ondoka, iache Simba.
jana watu walionekana wakimpigia makofi sana Ibrahim Jabbar.
Ni mchezaji mzuri, wasi unamwona Ibrahim Jabbar ni mchezaji mzuri. Simba ina wachezaji wabovu. Mimi nakwambia ukweli. Simba ina wachezaji wazuri, ila kilichokosekana ni utulivu ndani ya timu. Basi, lakini Simba ina wachezaji wazuri. Timu iko na utulivu wa timu, basi maisha yanaendelea. Yeah.
Atola kosi yao jeshi jeshi, anakaba chini, anakaba juu, chini ya uvungu anainama.
Yule kapewa mwanamke Tanzania hapa. Kapewa mwanamke anacheza kwa sifa, Yanga kama timu ya baba yake. Anataka apigane mpaka na watu uwanjani. Ndugu yangu wewe si ya ukwasi, Yanga wana fadhila hao. Ngasa sasa anazuiliwa kuingia hata getini. Na namwambia ajifanye ajitume, sio anaingia huku. Ngasa alipambania Yanga chini juu, sasa anazuiliwa na masteward, haingii uwanjani. Sasa ona kama anacheza timu ya baba yake, ajue Yanga ataishi milele. Yanga anaga maisha hayo. Asijidanganye eti anavyojitutumua atakapigane sini na nini, amuulize Ngasa. Sasa hivi anazuiliwa na masteward. Anakata tiketi sasa hivi Ngasa.
Anarudisha fadhila ambayo Young Africans waliendelea kumwamini.
Fadhila gani acheze mpira?
Si aliumia?
Mimi jana nimemuona mpira wake anacheza vizuri uwanjani, lakini anacheza ana ile fair ya football. Kwa kuwa na ile na huruma na mchezaji mwenzako. Anacheza mpira kwa sifa. Cheza mpira, wewe si mchezaji. Una tu mweso unataka upige watu uwanjani sio na nini? Kama hajapewa kadi jana. Ile kadi kwa ina haja gani ya kupewa yeye?
Kama uliangalia vizuri mpira ile kadi kwa haja gani? Alicheza rafu.
So amepewa wote lakini.
Sawa, yes ndo kaanzisha, alicheza rafu. Hajacheza kwa nini? Sifa. Yanga ikulipi. Yaani Yanga usifunge ukistaafu utalipwa. Haupewi mafao. Mimi narudia. Ngasa, umemwona Ngasa? Ngasa analipa tiketi. Ngasa anazuiliwa na masteward. Umeelewa vizuri eh? Wakati yeye umeona ya kwanza anachokifanya. Unatakiwa watu wafanye nini? Wakubebe. Au sio? Sana za timu kama baba yake.
Kijana yuko kazini lakini.
Ah, kawaida bwana. Nisikilize. Mimi nakwambia kitu kimoja. Hiki kitu nakufundisha si hujui mpira. Wewe mpira si hujui, nakufundisha hiki kitu. Itathmini Yanga vizuri. Kama unajua mpira kuna kitu utakigundua. Simba jana wachezaji ndio wametaka tufungwe. Simba wachezaji ndio wametaka tufanye nini tufungwe. Yanga ikutana na timu inayocheza mpira, Yanga inakatika. Nakupa mfano rahisi. Nakupa mfano rahisi. Angalia mechi ya siku ya Mwananchi, timu ambayo inashambulia muda wote. Angalia jana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 20, timu ilikuwa inashambulia. Baada ya Simba yenyewe kudelay kukatika, ndio Yanga ikaanza kuperform. Yanga ikutana na timu yenye spirit, ni timu rahisi sana kukatika. Mimi nakwambia iko kitu.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.